Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mke wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere ameitaka serikali ya Tanzania kuchukua tahadhari kutokana na kuwepo kwa hatari ya kuibuka kwa vita nchini sambamba na taifa kuingia katika wakati mgumu, hali inayosababishwa na mitafaruku mbalimbali pamoja na baadhi ya viongozi kukosa busara na taifa kutomtii Mungu. Mama Maria Nyerere amesema hayo na mengine mengi leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na vijana mbalimbali waliofika nyumbani kwake Msasani kuongea naye na kupata ushauri kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea nchini. Hata hivyo, Mama Maria amesema kuwa hashangazwi na yale yanayotokea nchini kwa sasa ambapo viongozi na waasisi wanatukanwa, kwani hilo linatokea sehemu mbalimbali duniani. Hivyo anaendelea kusisitiza Watanzania walirudishe taifa mikononi mwa Mungu.
Na ujumbe umekuja ambao si vizuri kuusema, lakini tumefika mahali ambapo useme. Hata mwalimu amekwisha leta ujumbe kwamba hii njia tunayoendea sio nzuri, kwa maana mengine yamezidi mpaka. Na wakati wowote vita inaweza ikaanza, kwa maana amejitayarisha, si bara si nini, wanachotaka ni chokochoko tu, damu zimwagike.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania kote nchini wameaswa kuweka mazingira katika hali ya usafi ili kuiepusha jamii na uwezekano wa kupata ugonjwa wa homa ya dengi kutokana na mazingira kuwa machafu na maji kuachwa wazi bila kufunikwa. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na muuguzi mkuu wa hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, Dr. Loveluck Mwasha, wakati walipokuwa wakiendesha zoezi la usafi wa mazingira katika fukwe za bahari ya Hindi iliyopo karibu na hospitali hiyo. Dr. Mwasha amesema iwapo Watanzania watachukua tahadhari hiyo wataweza kupunguza madhara yanayotokana na ugonjwa wa dengi kwa familia zao zilizobaki majumbani, na kuongeza kwamba wananchi wa maeneo husika ndio wanaopaswa kujitolea kufanya usafi wa mazingira na kuangamiza mazalia ya mbu.
Mazingira kwa kweli kama hayakusafishwa inavyostahili, yanaweza yakaleta matatizo mengi sana, hasa magonjwa haya ambukizi na mengine. Sasa kama hii dengue fever tunajua ni mbu, na mbu wanazaliana kwenye mazingira ambayo ni machafu, alafu hata yakiwa masafi lakini kukiwa na maji yaliyotuama pia kuna uwezekano wa hawa mbu kuzaliana pale. Na message kwa Watanzania wahakikishe kwamba hakuna sehemu zenye maji yaliyotuama kwenye mazingira yao. Tunajua kwamba Dar es Salaam kuna tatizo la maji, watu wengi sana wanahifadhi maji ya matumizi ya nyumbani kwenye madumu makubwa lita 50 na kuendelea. Kwa hiyo basi kama wana madumu kama hayo wanavyohifadhia maji majumbani mwao, wahakikishe yamefunikwa vizuri na yasiwe yanakaa muda mrefu sana, wahakikishe yanasafishwa, wanasugua vizuri kabisa, ili kama kuna uwezekano kwamba mbu hawa waliacha mayai yale waweze kuyaua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa barabara ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ya kuharibiwa kwa miundombinu, jambo ambalo linasababishwa na kuvuja kwa chemba katikati ya barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa ni vyema mamlaka husika zikachukua hatua mapema ili kunusuru hali hiyo inayoendelea kusababisha uharibifu.
Niko naomba baba serikali iangalie sana madereva, yani ile dukuduku letu kwamba itusaidie serikali kwamba hii barabara sio nzuri. Yaani kiukweli kwamba ni haifai tu, kiukweli kwamba ni haifai barabara kwamba yani ni ukizingatia kiafya na maji yanayojaa barabara hii, yani haifai hata kwa kupita kwa miguu haifai vile vile.
Kwa hii hali kwanza sana haipendezi kwa kifupi yani. Alafu ukiangalia sisi wenyewe watu nyumbani tunaumia kila siku yani. Sababu hapa inaweza kusababisha foleni kwa mambo kama haya, ajali ambayo imebaki jenga kisa yetu wenyewe naona kesho tusaidie vitu gani wanavyofanya. Maana serikali yetu hatuelewi wanategemea gani, wanategemea nini, hatuelewi tunafanya nini yani mpaka sasa hivi yani.
Nashauri kuwa serikali itoe miundombinu zaidi kutengeneza barabara ambazo yani zinatuamisha maji ambayo inatusababishia madhara kwa sisi wanadamu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.